Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification. Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Hola. Sasa hivi tena bado kuna changamoto. Changamoto gani hapa? Mita 300. Lete
Labda anasema shida ni nini?
Mvua.
Mvua, yes, kwa sababu mvua zimekwenda kwa kipindi kirefu, kipindi hiki cha toka Disemba, hata ukiweka kifusi moisture inakuwa iko juu. Na hii ni barabara ya lami.
Hapa umeanza kutengeneza lini baada ya mvua?
Inaendelea hata kipindi cha mvua.
Sasa unasema mvua.
Sasa
Yaani tunaweka kifusi
hivi barabara ya mita 300 inatengenezwa kwa muda gani? Kwa hakuna mvua, hakuna nini? Inatengenezwa kwa muda gani?
Hadi leo 14 days. Yaani kama hatuna mvua 14 days pure.
Sasa hivi kweli
Na ilipewa tangu muda gani?
Tunamaliza. Sorry?
Hii barabara ina muda gani? Kipindi ulichopewa.
Mpaka sasa hivi na miezi, toka tumeanza miezi 3.
Tangu mmesainiana mkataba?
Ndio.
Tumesaini mikataba miezi mingapi?
Imekuwa miezi 5 mpaka sasa.
Ulisaini lini mkataba?
Tumeanza Oktoba kwenye tarehe za 20.
Sio
Sasa ndio miezi mitano
Kulikuwepo na
kuanza kazi, sio kuanza kazi.
hiyo.
Mkataba umesaini lini?
Ndio Oktoba hii
Oktoba.
Eh?
mpaka sasa hivi ndio miezi 5.
Una kazi ngapi hapa Mbeya?
Tuna hii kazi ya TARURA na kazi ya Tanzam Highway. Basi.
Ya TARURA hii hapa au kuna zingine?
Nasema ya TARURA hii tulionayo, tuna kipande hiki, tuna kipande pale mahakamani, tuna kipande katikati ya mji.
Hata mahakamani napo watu wanalalamika napo muda mrefu.
Nakwambia hivi ni malalamiko kila kona.
Toka amesameni pale.
Kwani msiwachie wenzenu? Yaani bado wanang'ang'ania tu barabara yao, kwani wakandarasi ni wao peke yao?
Yaani mahakamani alienda tu akasawazisha muda mrefu.
Wala
Engineer, ni malalamiko kila kona.
Aka nani?
Alafu barabara zenyewe hizi ni fupi, yani kiasi kwamba unaweza ukavizia kitu hapa hata kwa muda mchache huu.
Na hizi ndio zinawagusa moja kwa moja watu wa
Labda mhandisi, ueleze kwamba kipindi cha mvua haturuhusiwi kuweka lami kwa sababu hiyo barabara itaingia maji, itafumuka.
Hii tukiondoka naye anaondoka hapa.
Ndio ungetoa taarifa hiyo.
Lakini mwaka jana mimi wakati nakuja hapa ilikuwa ni story hizo za mvua haikuwepo.
Mama, ukienda pale ile barabara ya mahakamani hamna kitu chochote kinachoendelea.
Mkuu, ni kweli.
Hamna kitu chochote kinachoendelea pale.
Ni kweli kwamba miezi imepita na mvua mwaka huu kidogo ilikuwa ina
Ile barabara yako RPC, hamna kitu chochote.
Tukiri engineer kwamba huyu kuna uzembe.
excess kidogo.
Na amepewa kazi nyingi nje ya uwezo wake.
Yes, ina excess kidogo.
Tukiri.
Wakati anasaini mkataba kulikuwa na mvua?
Wakati anasaini mkataba kulikuwa yes.
Kulikuwa hakuna mvua. Kwa hiyo mlidelay kipindi hicho ndio mkakuta na mvua.
Yeah,
Kwa
Kwa sababu hata
lakini
hiyo basi mna makosa.
hizi GN si mnazosema GN sisi zikichelewa. Mbona juzi mtu wa nani amekuja, mtu wa TANROADS.
Ndio.
Nimeongea moja kwa moja na Mheshimiwa Rais na zimesainiwa.
Ndio.
Sasa kama kuna matatizo kama haya tunajadiliana.
Hiyo ni kweli, lakini nizungumze tu kwamba tatizo kubwa ni hilo, na wakati mwingine inawezekana ikawa ni uzembe wake pia, kwamba kulikuwa kuna kazi zingine ambazo angeweza akazifanya hata wakati wa mvua unaendelea kunyesha.
Ndio maana yake
Lakini sisi bado tunakubaliana kwamba kwa sababu mkataba wake umebakiza miezi miwili, sisi tutampeleka kwenye hiyo tunani adhabu ambayo yeye ataona kwa sababu gani amechelewa. Kwa sasa hivi mmemsikia yeye mwenyewe akizungumza.
Hebu unatukamilishia lini engineer? Na ni mkandarasi?
Nakuhakikishia mkuu wa mkoa mwezi wa 7 nakabidhi kila kitu.
Huu Hapana, huu
Huu wa nne huu.
Yaani huwa nne miezi mingapi?
wa nne bwana.
Sisemei nasemea kwa nani, sisemei kwa hapa.
Nataka hapa, nataka kibarabara hiki hiki hiki.
Mwezi hiki ni mwezi ujao nakukabidhi.
Leo tarehe ngapi?
Mwisho wa mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 upi?
Hakuna ongezeko la kazi. Zungumza hilo.
Ya mwisho wa mwezi wa 5 na uhakika.
Yaani mkataba wetu unapokamilika ni June
Mkataba unaisha lini?
Wa hizo shughuli zingine zote.
Yaani hakuna.
End of June mkataba unakamilika.
Mkataba wa hii.
Maana yes, wa kazi zote, sio hii tu, ana kazi zingine pia. Kwa hiyo sisi tuna declare kwamba yeye awe anajua tu kwamba mkataba wake utakapokamilika, sisi hatuna nani yoyote ya kumwekea
Sasa bwana engineer, mimi hiki barabara, bwana mkandarasi, hiki barabara nataka kikamilike haraka.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Sio umeelewa mpaka hapo? Ukishakuta nimekuja hapa ujue tayari kuna mambo.
Sawa,
Na mambo mengine mimi nitayapiga kimya kimya kama usipokamilisha.
nakuahidi mkuu, tunamaliza.
Mimi wasizungumzi sana wala sio mwanasiasa. Moja huwa ni moja, mbili huwa ni mbili. Basi.
Nakuahidi tunamaliza.
Kwa sababu unajua watu wakishalalamika sana, angalia na muda. Go with time. Nataka tusemaje? Tunataka tukuite wewe ni sabotage nani, una sabotage serikali? Eh?
Nakuahidi mkuu wa mkoa.
Kwa hizi mita chache tu hizi, kwani kuna Kiswahili kingi?
Tukamanya siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu atupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa.